Hajachelewa kupata ushindi. Ukiangalia takwimu zetu sisi Yanga tumefunga magoli mengi sana second half. Kwa hiyo tulikuwa tuna imani kwamba ingekuja second half kwa quality ya wachezaji wetu ingecheza vizuri tungeweza kuokota matokeo mazuri. Kwa hiyo sina pressure, ila nilikuwa na iheshimu sana Al Merreikh kwa uwezo ambao wako nao, uzoefu ambao wako nao, lakini nilikuwa naangalia majukwaani wana Yanga ambao wamejaa. Nikawa nawaza tungerudije Dar es Salaam kama hatutapata matokeo haya. Watu wangevukaje boda pale wako vichwa chini. Kwa hiyo nilikuwa sasa Mwenyezi Mungu anijalie mechi ya leo imalizike vizuri kabisa, na ametujalia Mwenyezi Mungu tumeondoka na ushindi.
Kamwe, pamoja na yote unavyosema kwamba magoli yalikuwa hajapatikana, mashabiki wameonekana kutokuwa na hofu yoyote ile. Nini hasa kilikuwa kichwani mwao mchezo kipindi unaendelea?
Ukiangalia takwimu za Yanga tumefunga magoli mengi sana second half. Kwa hiyo walikuwa na hiyo imani kwamba second half Yanga wangerudi na wangefunga magoli. Ndio maana walikuwa wamerelax, wala hakuna ambaye alikuwa na pressure. Tunaamini sana timu yetu na tunaamini tunakwenda kwenye wakati mzuri sana msimu huu.
Chochote cha kuambia mashabiki wa Young Africans ambao kabla ya safari kulikuwa kuna maoni kwamba mchezo usipoenda vizuri tunaondoka usiku huu, lakini ukienda vizuri tunaondoka kesho afu tunachelewa chelewa.
Na maoni hayakuwa hayo tu. Yalitolewa maoni kwamba tumefanya hamasa ya kuhamasisha watu waje wafuate warembo Kigali Rwanda. Na watu wengine. Kwa hiyo ikawa kama kuna tension fulani hivi kwamba Yanga pengine anaweza akapoteza, ikazungumzwa hiyo kwamba pressure ba maandalizi ilikuwa kwa ajili ya issue nyingine za nje ya uwanja. Lakini nimeona commitment ya wachezaji na hii inatoa ishara kwamba tunao wachezaji ambao wako very very clever kichwani kwao, wako na uzoefu, wako na utulivu mkubwa. Hamasa ya nje ya uwanja haijawahi kuwa na athari kwenye timu. Inaweza ikafanyika hamasa kubwa na tukaacha wachezaji wa focus na mambo yao. Kwa mimi niseme asante kwa wote ambao wamekuja hapa Kigali Rwanda, na nimetoa ombi langu kwao. Leo tumeonyesha mfano na imekuwa rekodi kuwa timu ya kwanza Afrika, sio timu ya Tanzania, timu ya kwanza Afrika kusafirisha mashabiki zaidi ya 2000 kwenye mchezo wa ugenini. Kwa hiyo niseme asante na tukutane wakati mwingine.
Kamwe, tubaki hapo hapo kwa mashabiki wa Young Africans. Siku hii ya leo katika uwanja wa Kigali Pele wamewafundisha Wananyarwanda kutumia uwanja, kushabikia uwanja, kuchafua uwanja. Unajivunia nini kama msemaji wa klabu?
Mimi najivunia sana sana aina ya mashabiki ambao tuko nao hapa Yanga. Mashabiki ambao wako na passion, wanajitoa na wako tayari kuipambania timu yao wakati wote ule. Kwa mimi nasema asante sana, na tulichokifanya hapa kitaingia kwenye vitabu vya kihistoria. Kumbukumbu itatukumbuka Young Africans kwenye mchezo wa ugenini tuliijaza uwanja wa Pele Kigali na rangi ya kijani na njano ikashamiri hapa.
Shukrani sana.
Asanteni sana ndugu zangu.